Mamangu mimi ni mgonjwa. Yaani mimi tangia aligombana tu na baba yangu, mama na baba.
Nani? Aligombana nani? Alafu
Alipogombana na baba akaanza kuumwa. Anaenda hospitali zote, hakuna matibabu. Alishaenda kwa waganga, lakini hamna chochote. Mimi nilipelekwa ufundi. Niliposikia hizo habari nilikosa hadi nguvu, yaani nilihisi ni mtu ambaye nakufa. Lakini mamangu alipiga simu akaniambia, mwanangu, rudi nyumbani, njoo, mimi mama yako nakufa. Nikabidi niachane na ufundi. Nilivyoachana nao, huyu mama alikuwa nakaa naye alikuwa na mfanyakazi wake anaitwa Lidia. Lidia alilia sana, nikamwambia rafiki yangu lazima niondoke, ni roho ya mamangu. Ilinimuuma sana, lakini nilibidi niondoke. Nakuja nakutana na bibi. Bibi ani akili kidogo haongei, yani anaongea kitu kama kitu kina hamu. Namuuliza bibi nini? Haongei, anabidi tu alie. Tukasikia ili kongamano la Arusha. Nikamwambia mama, kuliko ufe bora twende, kama kufa tukafie kwenye kongamano wote mamangu. Nina kakaangu mkubwa hayuko form 3. Alililia mpaka akasema masomo hataki. Alibidi baba yake apigiwe simu amtie nguvu. Hakuenda shule wiki 3. Nikamwambia kaka, unavokaa nyumbani ni elimu yako. Akaniambia mdogo wangu, mama anaumwa sana, siwezi kwenda shule. Nikamwambia bora uende shule, mimi nitaondoka na mama. Ndo akatoka kitandani, ndo akaenda shule.
mama ako wapi? Uko na miaka mingapi? Umri wako?
Mi na miaka 13. Nilimaliza 7 lakini nilifeli. Sikufaulu kwenda na wenzangu sekondari. Baba alinishauri nirudie shule. Nikamwambia baba, kuliko uchezee hela zako, bora nipeleke ufundi. Na kweli baba alinisikiliza na alinipeleka ufundi. Nikakaa kwa huyo mama, alikuwa ni rafiki yake. Mama huyo alinifundisha kwa moyo, lakini alivyosikia habari mama yangu alibidi aniachie niende.
Wewe uko na umri gani wewe?
Mimi na miaka 13.
Hii akili ni yako.
Ndio.
Mama, unaugua nini?
Kuna kitu kipo ndani ya mwili wangu kinatembea na damu, kinanipuzisha pumzi na kinanifanya kuna saa nakosa nguvu kabisa.
Pokea uhai uende uishi in Jesus name. Nimeng'oa mauti kwako. Pokea uhai uishi na uishi in Jesus name. Nakuuliza, huu ni mzaliwa wangapi?
Huyu ni mzaliwa wa pili, lakini mtoto wangu wa kwanza sijazaa na huyo mwanaume, ila watoto wangu wawili ndo nimezaa na huyo mume ambaye aliyenioa sasa hivi, ambaye nimefunga naye ndoa.
Na wa kwanza?
Wa kwanza nimezaa na mwanaume ambaye anayekaa Arusha.
wa kiume ambaye ndio yuko form 3. Ndo baada ya hapo nikaja nikaolewa, ndo nikamzaa huyu na mdogo wake wa kiume.
Kwa nini ulitoka kule?
Hakunioa, niliacha masomo, nilibeba mimba nikiwa shule form 2.
Oh, ilikuwa ni urafiki.
Ndio.
Ukaachia form 2.
Ndio.
Na kijana wako pia anataka kuachia form 3 kabla hajamaliza.
Ndio. Yaani sio mtu wa kutaka kujisomea. Saa zingine ukimuuliza umesoma, anakuambia mama ndio ninasoma, lakini anaweza kasoma akalala. Yaani hayuko yani kwenye mudi ya kujisomea.
Si wewe pia ulikosa mudi. Ulikosa mudi ukaenda. Mtunze huyu atakusaidia.
Sawa mchungaji. Pastor.
Haujanielewa. Sikia.
Ndio.
Usisahau kutunza. We pastor, niangalie microphone, sio sigara ya kuweka kwa mdomo. Unasikia rafiki yangu?
Ndio.
Niangalie tu, wewe ni rafiki yangu. Usisahau kutunza hawa watu.
Sawa.
Umekaa chuo cha ufundi kwa muda gani?
Ni mwezi wa pili hivi tangu mama kiumwa, mwezi wa 3.
Fanya hivi. Fanya hivi.
Ndio.
Nenda ukarudie darasa la 7.
Sawa.
Nikubalie tu vile ninavyokushauri.
Sawa basi, nitarudi shule na nitakuwa wa kwanza.
God bless you my daughter. Mungu akubariki mtoto wangu. Nenda ufanye vyema kwa jina la Yesu. Tutakutana tu, sawa? Najua hutanisahau.
Sitakusahau maishani mwangu.
Niko na mwanya hapa na kipara. Usisahau.
Sitakumbuka mwanya wala upara. Nitakumbuka wema na fadhila za Mwenyezi Mungu.
Na wewe uko na umri gani?
Mimi nina miaka 13.
Kwani wengine wamezaaje na wewe ulizaliwaje?
Hakuna aliyezaliwa tofauti na mimi, labda ni magonjwa mbalimbali.
Na wewe uko na miaka mingapi?
13. Lakini ndo naingiza
Haujafika?
bado.
Uko na 12.
Ndio.
Hata ni kuharakisha, umekaharakisha tu.
Ndio.
Tanzania itakujua miaka inayokuja.
Asante.
Baba,